Dunia inasema ulichukua cha kwetu utarudisha. Take it from God. Kazi akikupa Mungu hakuna wa kukunyanyasa nayo, hakuna wa kukutoa kwenye hiyo kazi.
Yes.
Kazi akikupa Mungu hakuna wa kukuondoa kwenye hiyo kazi.
Yes. Amen.
Biashara na wateja akikupa Mungu, hata watu watambike mchana na usiku, hakuna wa kukunyang'anya hiyo biashara.
Yes. Yes. Amen.
Oh, maana Bwana alichokitoa anaweza kukisimamia, anaweza kukilinda.
Yes. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Alikupa nani hiyo kazi? Alikupa nani? Mpaka saa hizo wanakutishia kufukuza, unaanza kuogopa. Alikupa nani? Alikupa nani? Aliyekupa ailinde. Unajua alikupa James, alikupa Jofu. Unajua God never gave you. That's why you are worried everywhere. And we shift blames. Unajua watumishi wa siku hizi, yani jamani, dunia imechafuka, imechafuka. Yani hakuna kabisa waombaji, hakuna kabisa. Wewe muombaji? Yani tumekwisha, tumekwisha, tumekwisha. Mmekwisha nini? Yani makanisa yameharibika, yamechafuka. Yamechafukia wapi? Yani wachungaji ni vitu vya ajabu. Mitume walipomaliza kuwa mitume walitoka wakaenda kuhubiria wa mataifa. Huoni mitume wakiendelea kuhubiriana wao. Biblia inasema kanisa likadumu katika fundisho la mitume. Kanisa lidumu katika fundisho, katika fundisho. Wewe umedumu kwenye lipi? Napenda zile za hivi mwanangu. Barakata, barakata, pa huwala. Miracle. Yeye awezaye kutenda mambo makubwa kuliko yale tuyawazayo na tuyaombayo, kwa kadri ya nguvu, sio itokayo juu, itendayo kazi ndani yetu.
Yes. Yes. Amen. Yes.
It has to be effectual working power within us. Mgeukie jirani yako, mtikise kidogo, mwambie majukumika, acha umendemende. Majukumika, be responsible, take what belongs to you. Mungu aliwatoa wana wa Israeli kutoka Misri kwa mkono wenye nguvu, lakini walipoingia nchi ya ahadi ni kwa panga zao na mikono yao, kiasi kwamba Yoshua kuna mahali aliwakabidhi watu kila mtu teritori yake, kwamba piga hapa tawala, kabila fulani mtapiga hapa mtatawala, kabila fulani mtapiga hapa mtatawala, kabila fulani mtapiga hapa mtatawala. Baada ya makabila mengi kupiga, then kukatokea makabila mawili ambao wao walikuwa bado wanashangaa shangaa. Yoshua akasema, mpaka lini mtakuwa wavivu kuchukua heritage yenu?